Akiwa pale na waandishi wa habari wakimuuliza maswali mawili matatu, na moja ya swali ni sakata la Selemani Mwalimu. Yeye akasema sio hakuna purukushani, hakuna shida iliyotokea, ni swala la kawaida, na akasema kama anatupa kijembe hivi kwamba mchezaji mwenyewe bora angekuwa kikosi cha kwanza. Mchezaji mwenyewe Selemani Mwalimu, yani kana kwamba wamesema okay, kumbe mtu mwenyewe hakuwa hitaji sana kwa Simba. Kauli hii ama majibu haya yana mantiki, yanaeleweka kwa wanasimba ama bado ana ukakasi Mnolela? Kitendo cha kiongozi Magori kama kubeza hivi akisema ni sawa kawaida, ni wa kawaida sana, wao watasajili mchezaji mkubwa kuliko ambavyo wao Yanga wamefanya.
Mimi nimemuelewa Magoli, swali aliloulizwa na situation aliyokuwa nayo kwa wakati ule na haya yanayoendelea mtandaoni. Unajua hakuna siri kwamba Yanga sasa hivi wanawatambia Simba kwa staili yoyote, kwa kuwazodoa, kuwacheka, kuwabeza, na watu ambao waathirika wakubwa na hili tukio ni wa viongozi wa Simba, ambayo kiongozi mkuu pale ni mwenyekiti, umeelewa, ambaye ni yeye Magoli, umeelewa.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wakiwa wanauwataki uongozi, manake moja kwa moja mtu wa kwanza kuguswa ni yeye Clatous Magoli, si ndio? Sasa Magoli nafikiri anasikia haya yote yanayoendelea.
Ndio.
Sasa ukimsikia kwa makini Magoli alichozungumza kwa mwalimu, hakuwa amelala zaidi kwenye kumbeza.
Ndio.
Alikuwa kama anawafikishia watu ujumbe wajue nini ambacho kilitokea kwenye lile dili.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Mimi uzuri sisi tunaweza kupata access ya kuwakutana nao wa viongozi. Umeelewa? Mimi nafikiri tulifanya mawasiliano mimi na yeye kutaka kujua undani, na alichoniambia na sawa sawa na kile ambacho nimekisikia pale kwenye interview ambapo kuna moja nilisikia kwamba hela ambayo ilitakiwa waitoe Simba kwenda kwa Wydad ndio ilikuwa changamoto.
Kwamba
Ilikuwa ni hivi, Bwana Maziku, muda si unao pale bwana.
Ndio. Now twende.
Wydad walikubaliana mara ya kwanza ile kabisa na Simba watoe dola 50,000 kama milioni 100 hivi na 20 hapo, na ili wamchukue kwa mkopo wa mwaka mmoja.
Ndio. Mkopo?
Wydad hapa kati wakaja, ndio ile ikatokea situation ikabidi arudi mwalimu Wydad.
Ndio.
Sasa hii mara ya pili Simba walivyorudi wakaambiwa watoe dola 150,000. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hapo bado mchezaji mshahara wake na nini, alidemand mshahara mkubwa kweli mchezaji kama mchezaji. Wakaambiwa kabisa kwamba hii hela ndio mnatakiwa mtoe. Simba wakawa ndio bado wanajishauri. Umeelewa vitu, tutoe kwa sababu mwanzo tulielewana pesa hii.
Oh.
Sasa Young Africa nao si unajua walikuwa wanamtaka Sele. Wakaenda kuulizia, bwana mchezaji sisi wenyewe tunamhitaji, tunaweza kumpata, anapatikanaje?
Ndio.
Ndio Young Africa wakaambiwa, bwana wenzenu hapa tumewaambiwa atoe dola 150,000, na wameenda wanajipanga kuileta hiyo hela. Ndio Young Africa wakasema sisi tunaweka dola 200,000.
Dola 200,000 wakapanda manake.
200,000. Hiyo kuna sehemu nilinyapia kabisa hiyo SMS nimeiona kabisa ya kiongozi mkubwa tu na mtu alimnani, bwana hii hapa ndio hela ambayo watu walitoa.
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports wao wakarudi kule wakaambia, bwana wenzenu wametoa dola 200,000 kwa huyu mchezaji. Kwa hiyo nyinyi sasa mkimtaka huyu inabidi muongeze. Umeelewa vizuri? Ndio hapo mzee Magoli akasiniambia kwamba sasa Salum mwanangu, maana yule mtu mzima kwangu.
Ndio.
Kwa maana sisi labda tungeweka 300 pale. Alafu Yanga wangerudi wangesema tunaweka 400. Sisi ilibidi tuweke 500. Kwa mchezaji gani? Sisi tutoe hela zote.
Kwa hiyo unaona Selemani Mwalimu hakustahili dola 200, dola 200,000.
Kwa hiyo dola 200,000 ukiifanya kwa hela zetu kama kwenye 600 huko inafika au inakaribia milioni.
Ndio.
Ambapo sasa na gharama ya hela yake yule ya mshahara wa mwaka mzima ule atakayetumikia Yanga, hela ambayo anaitaka yule ya mshahara inafika huko kwenye B1. Umeelewa?
Ah, ndio.
Sasa hiyo bilioni 1 ambayo inakuwa ni ya mwaka kwa mwaka kwa mwalimu ni kwa mkopo pia. Yaani Yanga wametoa hiyo B Alafu bado mwalimu akimaliza mkopo anarudi tena kwenye timu yake ya Wydad.
Ndio. Do.
Umeelewa? Simba ndo akasema hii sisi kwetu tunaona ni biashara kichaa, hatuwezi kufanya.
Ah, okay.
Otherwise kama labda tungekuwa tunamnunua moja kwa moja. Hatuwezi sisi tukatoa bii kwa mchezaji wa mkopo kwa mwaka alafu mchezaji mwenyewe Selemani Mwalimu ndo pale sasa. Yaani akimaanisha kwamba kwa kiwango gani?
Okay.
Mbona na kiwango cha kawaida?
Kwa kustahili hiyo fedha
Na I think kwa mkopo kwa B moja nyingi.
ambayo hata wewe ukitathmini unaona hiyo.
Nyingi sana kwa mkopo. Mkopo hela nyingi. Yaani
Kwa Yanga kapigwa kwenye hii sajili.
no, kwa wao the way ambavyo wamemsaminisha. Unajua kila mtu na the way ambavyo unamsaminisha mtu, mahitaji yako na ukwasi uliokuwa nao, ila uliokuwa nayo. Kwa mfano mimi Farasi, mfano unaweza ukaniambia labda nina simu yangu, tuseme hii natumia labda tuseme milioni 1.5 au 2.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Maziku mimi hapo ukiniambia ninunue simu wa milioni 10 sasa hivi mimi nitakwambia lakini kuna mtu hapa utamwambia simu wa milioni 10 hatanunua humu hapo ofisini, ana uwezo na kwake ni kitu cha kawaida.
Tudanganyana. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni issue tu ya wewe the way ambavyo uwezo wako na utakavyosaminisha iko kitu. Kwa hiyo
Kwa sasa kama ndio maana Mnolela anakuuliza kama hiyo dola 200,000 kwa Simba ni kubwa na kumpata Sele na unaona ni sawa kweli Simba hiyo kwa hiyo fedha ilikuwa ni kubwa. Kwa Yanga imekuwaje sahihi wakati vyote ni level moja? Manake Yanga atakuwa kapigwa hela kubwa katoa kwa Sele ambayo hastahili.
No, not ngoja. Ya Sole Maziku.
Basi lazima mmoja awe hajastahili. Yeah.
Yanga wamemchukua Shalulile. Shalulile ni mchezaji mbaya.
Mzuri.
Wamemchukua kwa bilioni 2 na point something, si ndio? Dola 800,000. Umeelewa? Kiterms kwa hela zetu unapata B2 na point zake. Anastahili astahili kwa uwezo wa Shalulile.
Bilioni oh, anastahili.
2. Anastahili, eh?
Anastahili.
Sawa. Lakini Simba wao waligoma kutoa. Simba ndo watu wa kwanza kumapproach.
Shalulile. Kwa Simba akaiona ile bini kubwa bilioni 2.
Wao wakaona bwana sisi hatuwezi kutoa. Kwa hiyo ni kila mtu the way ambavyo wewe una.
Kwa hiyo huenda Yanga wana hela kuliko Simba.
Sasa sometime unaweza ukawa una hela lakini matumizi yake pia yakawa not by, yani yakawa sio sahihi, yani sio tu unajua kwa mfano katika vilabu vyenye fedha Uingereza, Man United ndo namba 1, si ndio?
Budget baili
Lakini
na venye madeni na yenye madeni pia.
nisikilize wewe, usete uspazi wako hapa. Katika klabu ambayo ina ukwasi ni Man United. Lakini angalia dirisha hili Man United. Kila mchezaji kiungo akienda, mtu akienda kichwa kichwa na mia yake anamwambia haya mchukue wewe, anarudi nyuma. Amekaa amechungulia, ameenda kumchukua yule Telemas kwa 35, ameenda amemchukua Santos pia kwa 35, 70 tu watu wawili wale pale wanapiga mzigo.
Ndio.
Juzi hapo ngaa mbungi iliyopigika hapo katikati ya kiwanja. Umeelewa vizuri watu hadi wasema imekuwaje? Angalia watu wamepigwa mamia mia. Kwa hiyo sometimes business ni akili tu. Unaweza ukawa una mahela yako mengi lakini usiyatumie vizuri.
Sawa.
Umeelewa? Kwa mfano mimi nakwambia mwaka utaisha huu, ile B moja itaenda kuweka benchi tu.
B moja nani?
Ile bilioni 1 ile Yanga wameitia kiberiti.
Unamaanisha nini?
Chezi ule atacheza wapi?
Nani Selemani Mwalimu?
Wewe unaona anacheza kwa nani?
Ah, sisi kikosi kipana, unakuwa na kikosi kipana, mashindano mengi Mnolela.
Sawa sawa, ndio maana kwamba yule ataenda kukaa nje.
Yaani hizi katokea Selemani Mwalimu pap kamshawishi kocha mbele ya Peter Shalulile.
Atacheza na Mbuni FC. Sizipo nani CRDB?
Atacheza.
Atacheza cheza.
Lakini kwenye ligi huoni nafasi yake kucheza.
Sio labda mechi ambayo ameshashinda 5 4 au na wachovu sana.
Kwa future Selemani Mwalimu, wapi palikuwa ni sahihi? Kubaki Simba au kwenda Yanga au angebaki Wydad?
Simba short and clear, sijali mtu sababu Mnolela Simba ndo kulikuwa sahihi. Na sisemi alikulikuwa sahihi kwa sababu labda kuna kitu au Simba labda kuna timu, no. Yaani ilikuwa sahihi, kumetumia neno kwa future.
Kwa future yake.
Umetumia neno kwa future. Ukitumia neno kwa tunasema kwa maisha yake. Umeelewa?
Ndio.
Ningekwambia Yanga sahihi. Ila kwa future ya kimchezaji Simba ilikuwa sahihi kwa sababu Simba manake future huyu mtu anatakiwa pia apate nafasi ya kucheza ili aonekane.
Ya kucheza.
Kwa hiyo Simba kulikuwa sahihi kwa sababu pale kuna Dumbia, na mimi nakwambia Simba huyu alikuwa mpango wa msimu huu ndo awe striker namba 1 wao.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu, kwa sababu Mwalimu nafikiri alishamkubali, akaona huyu sasa hivi ndo nataka sasa awe key player pale, akae mbele. Umeelewa?
Okay.
Lakini sasa yeye ameondoka huku ambao kulikuwa kuna nafasi, na hata kama ingekuwa sio hivyo, yeye kuchallenge na Dumbi angeweza.
Sio na Shalulile.
Sasa kule alikoenda ndo kule sasa mimi nitampongeza kwa kuangalia maisha. Hela kweli atapata, lakini benchi litahusika. Kwa sababu ukimwangalia mwalimu mpya Mang'opa Mng'itu
Oh. Umekuja vizuri.
nimeipiga vizuri.
Umepiga vizuri.
Debenes nimekaa mimi pale. Au si unajua ndugu yangu. Umeona bwana, yule ni muumini wa mshambuliaji mmoja. Umeelewa?
Ndio.
Sasa ana washambuliaji wangapi pale Maziku? Wanne kwa haraka haraka.
Ndio.
Ukiwaacha wale wengine ambao tumewasahau hapa. Kwa wale ambao unaona hawa washindani wake. Kuna Clement Mzize amepona, kuna Shalulile
Amepona. Yaani amepona yupo pale.
yupo, kuna Ibrahim Tule. Huyu Ibrahim Tule ndo mtu wa mchezaji wa bilioni 4 kasoro pointi 1. Kasoro yani milioni 100 tu ingewekwa pap bilioni 4. Yani B4 iwekwe benchi.
Na Selemani Mwalimu.
Bilioni 2.2 sijui inayo ikae benchi. Umeelewa vizuri? Clement mchezaji anayekula mshahara mrefu pale katika mmoja hapo, naye kama ndio yuko fit kalikiti naye akae nje.
Sele kajichanganya kwenda Yanga.
Yaani fikiria, ni mwalimu ndo anataka steka mmoja pale Mang'opa. Aweke Mgomezi pale, Shalulile nje, Ibrahim Tule nje.
Ila si mwalimu kampendekeza huenda ni chaguo la kocha.
Ah, bwana wewe, sisi tunajua timu zetu hizi, tumkomoe sometime ipo.
Sele mwalimu sio chaguo la kocha.
I think tumkomoe Mang'opa kamuona wapi sasa?
Yeah?
Ligi yetu hakuwepo, yupo Sauzi, yani ushikaji hawana.
Sikacheza World Cup yule kombe la klabu lile.
Kocha huyu sisi tunamleta, wewe tulia tu, utatumia wako hao. Sisi tunamshika shati mtu hapa.
Bwana sawa, asante sana kwa kuisikiliza hii Sports ya EFM. Hakikisha unatamba na unaenjoy na mtandao wako bora kabisa.